Sana, vijana wanajitambua, yani battle to battle, yeah. Lakini so far wanatakiwa wajue wajibu wao tu, lazima upige kura kwa sababu kura ni haki yako ya msingi, ijapokuwa huwa wanakataa, wanasema tunaenda kupiga kura, mwisho wa siku hatukutani na wale tuliowachagua. Lakini mimi bado nawasisitiza nikiwa kama mdau wa vijana, ehe, vijana waendelee kujitokeza kwenye kupiga kura, kupambania kombe. Kitu kingine cha msingi kabisa, ijapokuwa vijana wa Kitanzania au vijana wa Kiafrika tunapenda entertainment, tunapenda burudani, tunapenda michezo, lakini mbali na kupenda michezo, sisemi kwamba watu waache kupenda michezo, waendelee kuipenda, ila isipokuwa na pia tuzingatie mambo ya kijamii, hususan kuangalia fursa za vijana mitaani au kutambua rasilimali zetu. Tuna vivutio vya kitalii, tuna aina ina madini, lakini leo hii kuna kasumba moja imetokea kwamba kijana ukimuuliza Kitanzania, bwana, mchezaji fulani unamjua wa Ulaya au mchezaji kutoka Simba au Yanga, anawajua zaidi kuliko anavyojua hata madini ya Tanzania. Anajua zaidi wachezaji wa Ulaya kuliko anavyojua vivutio vya utalii Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni mindset ambayo sisi vijana wenyewe lazima tujitahidi kuwaelimisha. Kitu kingine jamani, naomba matangazo yenu muendelee kutusapoti. Tunategemea matangazo kama mnaweza.